Zikiwa ni siku chache tu baada ya viongozi wa Mlima Kenya kukutana, sasa viongozi hawa wamesema wanajadiliana jinsi ya kuwaleta wanamlima pamoja kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao.
Permanent community of interest and permanent issues that need to be addressed.
And this is not only for this generation, it's for generations to come. The interests of the mountain are paramount to ourselves as we think as Kenya.
Haya yakijiri, msemaji wa muungano huo Martha Karua amesema wamekubaliana ambavyo wakazi wa Mlima Kenya watanufaika baada ya mwaka 2022.
Not only to presidential candidates, but even to other agencies that may have a bearing. If it is security, we have security agencies. If it's revenue sharing, we have agencies. So this is beyond the presidential race.
Usemi huu unajia siku chache tu baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kusema kuwa lazima wapewe mgao wa asilimia 40 kwenye vyoo vya serikali baada ya uchaguzi huo.
So if we have got 22 ministers, 7, 40%, yeah, 6 to 7 ministers should come from Mount Kenya region. Now we have got 2, 3 ministers. Is that fair? We want 40% of all the PSs to be from Mount Kenya region. We want 40% of parastatals, CEOs and chairmen and board members even, to be from Mount Kenya region.
Kwingineko, viongozi hawa wamekubaliana kupigia debe swala la uhuru wa kuwa na vyama vingi. Mkutano huo umehudhuriwa na kiongozi wa TSP Mwangi Kiunjuri, Moses Kuria wa chama cha Kazi na aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo.
Forum has today unanimously chosen the Honorable Martha Karua to be our official convener.
Zablon Macharia, Undugu TV.